Na Kajala, kwani hii couple yao imekaaje Maimartha? Hivi ina nini couple? Maana kama inaonekana couple ya drama, watu wanasema haielewi.
Hapana, ile couple ya ukweli bwana, couple ya ukweli, na tuwaombee kwa Mungu, ya Mungu awabariki, tuwatakie kila laheri. Ile ni couple ya ukweli. Mimi nina makusudi mazima na Kajala. Kajala, she's very smart, even though but she's smart, she's a woman, she's a mother, yeah.
Licha ya mtafaruku wa tetesi za Lenj baada ya mwanadada kurudi na kuambiwa kwamba kitendo cha kurudi kwa mwanababa Harmonize kama kimemshushia thamani yake kwamba amerudi baada ya Lenj. Wengine wakasema Lenj ni za mchongo. Martha, labda hizi tetesi nyinyi mlizipataje pataje?
Range and wherever ni jambo la kawaida. Tunayo mahusiano majumbani kwetu, tunayo mahusiano kwenye mitaa yetu, yana kizaazaa cha kutosha. Kwa hiyo kwa namna ya Harmonize na Kajala, jamani, isiwe ndo bango tunawaekea, hapana. Tuache tena, kwa sababu penzi ni majani, huota popote pale. La Harmonize limeota kwa Kajala. Kwa hiyo wanazokutana nazo ni changamoto. Tuwape nafasi, haya mambo yote yatakuwa sawa. Tuwape nafasi, mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa sawa. Yeah, japo tayari ameshakuwa sawa. Yeah, Harmonize tumeona kapiga goti. Yeah, na Kajala naye kamkubalia. Hivyo tuwaombee tu. Mimi naamini sana kuachilia mambo yaende. Yeah, ifike time tuachilie mambo yaende. Ehe.
Okay, tukirudi na huku nyuma naye tunamwona mwamba Diamond Platnumz juzi bwana ametoa comment ambayo bado imeweka mzozo kwa mtandaoni. Amesema kwamba baada ya ile clip ya show yake kusambaa akacomment kwamba huyo ni mume wa Zuhura. Maana hii ni comment ambayo imeenda kama kuwaaminisha watu hii couple ipo.
Ipo couple kweli, couple ipo, na mimi naomba niheshimu kwa heshima na taadhima, kutokana na sababu tu ya kwamba haya mapenzi jamani yaheshimiwe. Tunapoona watu wanaonyesha hadharani mapenzi yao, tujue kwamba wametoka safari ndefu na imefika mahali wameamua kwamba kwa sasa tunaachia. Ya, mimi naheshimu sana mapenzi haya na napenda kuyaita mapenzi ya wafanyabiashara wawili. Zuchu, she's a businesswoman. Nasib Diamond Platnumz, he is a businessman. So mapenzi ya wafanyabiashara mimi nayasapoti.
Inaonekana Maimartha, wewe couple imekukosha kwa asilimia zote.
Imenikosha. Mimi ni mwepesi sana wa kuachilia mambo yaende, narudia tena, na napenda sana kusupport wadogo zangu. Being a big sister is not easy. Kila mtu anapenda sana apate furaha kwa dada. Wanakuambia ukiwa na dada jua kwamba utapata furaha, utafurahia maisha. I am a big sister, I know my position, I support others na naheshimu sana feelings zao. Ya Diamond na Zuchu wanaendana, wale watoto wanaendana, wanaendana tena, ila sio kwa mahaba yale hadharani. Unajua tuna watoto wetu mabinti wako shuleni, wengine wako college, kwa hiyo wangepunguza kidogo hadharani jamani, maana la
Wanatuharibia
watatuharibia watoto wetu. Ila ni furaha na raha kuona vijana ambao ni mastaa wakubwa kwenye music industry wanapendana na wana show love kiasi ile. Ina raha yake. Kuna mambo ambayo tuliamisi. Unajua tumezoea kuona mvulana mkubwa msichana mduchu, au msichana mkubwa mvulana mduchu, lakini nowadays we are seeing, and najua Nasibu yuko na umri fulani alafu girlfriend wake mdogo mdogo, yani inaleta raha.
Tumechoka kuona zile mdada mkubwa mvulana
kidogo, yani kidogo, simsemi mtu, lakini kidogo ile tumechoka. We want the real thing, we want our culture. Culture yetu iko hivyo, japo dini pia tunaheshimu nayo pia inaruhusu, lakini hivyo couple ya Nasib na Zuchu wanajua, wanajua tena.
Huku naye tunamuona Paula kama bado ameweka mgomo katika couple ya mama yake bwana.
Mgomo wa Paula kwenye couple ya mama yake nadhani haupo. Ya, ni vile tu watu expectations zao wanahisi huenda itakuwa hivi, itakuwa hivi, kwa sababu ingekuwa mgomo basi asingetokea pale Serena, katokea mtoto wa watu kasapoti. Japo nilishangaa kwa nini Harmonize alikuwa amwangalie usoni yule mtoto.
Unajua yule ni mtoto wake. Japo we never know.
Alikuwa mwangalie usoni.
Alikuwa mwangalia usoni, japo we never know, huenda ndio heshima ya Kimakonde.
Heshima Kimakonde, hakuna jambo hapo.
Jambo hapana, huenda ni heshima ya Kimakonde. Unajua Makonde wana heshima zao, wana viuno vyao, wana nyonga zao.
Watu wanasema bado naona aibu ya jambo letu lile lilopita.
Mimi naamini ile ilikuwa bahati mbaya na ndio maana amesamehewa, na naona aibu sana kulirudia rudia. Mimi naomba tuwaheshimu tu mahusiano yao, tuwaheshimu wao wenyewe, tumheshimu pia Harmonize. Ni mtu mzuri, unajua Harmonize. Harmonize ni mtu mzuri sana, kwa sababu angekuwa ni mtu mbaya tusingemuona leo Kajala amerudi kwake, tusingemuona Paula ameenda kujoin nao pale ukumbini. Kwa hiyo let's support them.
Baada ya kumalizika kwa tukio lile, Paula tulimuona ameachia posti ambayo ilimuonesha yeye, baba yake na mama yake, huku akiisindikiza na caption iliyosema my family, akamtagi baba yake, akamtagi mama yake. Hii labda ilitafsiri kwamba amewaambia watu hawa ndio wazazi wake rasmi, bali sio wale wa usiku wa jana yake, ambapo baada ya kuposti picha. Maimartha, wewe ukiwa kama dada ama ukiwa kama mama sasa unamwambia nini Paula kama ndo kweli anaipinga hii kapo ya mamake?
Paula mpole, hana maneno, nakwambia mimi ndio maana tulimuona ukumbini, na anajua kabisa kwamba hakuna mtoto mkubwa mbele ya mama yake, mtoto ni mtoto tu. Na nimependa kutumia sana mara nyingi usemo huu kwamba yule mwanaume anayetoka chumbani kwa mama yako ndio babako. Ndio babake. Kwa hiyo anajua kabisa babake ni nani na anajua kabisa babake mzazi ni nani. Kwa hiyo hapana shaka.
Atake asitake, hamu kampokea.
Hapana shaka.
Za kweli hizi.
Hapana shaka. Hapana shaka. Hapana shaka. Kwa sababu pia Harmonize tumemuona ana mtoto wa kike yule, jinsi anavyomlea, malezi, na tunaona kabisa walivyokuwa hawapo karibu na Kajala, tulikuwa tumuone hata Zuu around Harmonize kuna wakati, lakini hivyo walivyorudiana, kushoto Zuu, kushoto Harmonize, kushoto Zuu, kushoto Harmonize. So hivyo
Kuna upande wa pili wanasema bibi Paula naye kama kwenye mahusiano yake yamelegalega, kuna mtu kaingilia kati.
Ndiyo inasemekana Paula amekuwa, Paula anajua future yake kwa sasa. Paula kuna wakati alikuwa anachukiwa kwa sababu tu ameanzisha mahusiano na Rayvanny, Rayvanny ambaye ni boyfriend wa mtu, mzazi mwenzie mtu. Kwa hiyo ile chuki, hata mimi watu walikuwa wakimchukia Paula, mwizi wa mume wa mtu, mwizi. Mimi pia ilikuwa inaniuma. Inaonekana labda amesee the reason why na the answer is what and she decided what. Mimi nadhani na ndio maana labda huenda amepunguza speed kwa Rayvanny, which is nice. Yule mtoto ni innocent. Paula hana maneno. Yule mtoto ni mdogo, even though anasema lakini mdogo, hana ruhusa yoyote pana kutoka kwa wazazi wake zaidi ya unaenda wapi, umetoka unaenda wapi, saa ngapi sasa hivi, kaa tulia ndani, unataka utoke uende wapi, yani hivyo. Kwa hiyo hana makando kando ya
Unataka kuniambia sasa hivi Paula Rayvanny si yule Paula wa Rayvanny tulikuwa tunazoea kumuita hivyo, bali kumbe Paula aliingilia mahusiano ya watu na kayaacha hivyo hivyo, si ndio?
Wote tunajua kwamba aliingilia, lakini anaweza kuwa Paula wa Kajala, Paula wa P-Funk, Paula mtoto wa mama na baba. Na siku Uncle Rayvanny akiamua kumrudisha au akiamua ku join naye afanye jambo, inawezekana. Lakini naamini mimi wanawake wa sasa sio mchezo mchezo, itakuwa kuna vitu wameona, kuna vitu wameamua, na hata kama lakini tujue Rayvanny akiamua kumrudisha kwenye himaya yake anamrudisha. Wanaume wana techniques. Wanaume they are very smart. Wanaume sio wenzio. Wanaume sio watu wa kushindana nao. Hivyo. Na wanaume sio watu wa kuwachukulia serious sana.